Ni Jumamosi Januari 9, 2016. Habari za wakati huu na karibu katika dakika 30 za kukuhabarisha kupitia Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa ambaye una mambo mengi ya kufanya, na kwa kuwa wewe ni muhimu kwetu, taarifa unazozitaka si nyingi, bali ni zenye undani wa taarifa. Haustahili kupewa urefu wa taarifa, bali taarifa za kina. Katika dunia ya sasa, Habari Clouds ni chombo sahihi kwako kinachoshindana na muda halisi kuhakikisha unapata taarifa.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Licha ya ofisi ya mpiga chapa mkuu wa serikali kuwa miongoni mwa ofisi nyeti za serikali, wafanyakazi wa ofisi hiyo wanaelezea jinsi wanavyokabiliana na hali mbaya ya uchakavu wa mitambo pamoja na miundombinu. Hata hivyo, tayari serikali imeonyesha nia ya kukarabati miundombinu na kununua mitambo mipya ya ofisi hiyo, kama taarifa ya Azizi Kindamba inayosomwa na Jacqueline Kombe inavyofafanua zaidi.
Shughuli ya uchapishaji wa nyaraka mbalimbali za serikali zinaendelea katika ofisi hii ya mpiga chapa mkuu wa serikali. Hii ni miongoni mwa ofisi nyeti za serikali na hapa ndipo sehemu ambapo nyaraka mbalimbali huchapishwa tayari kwa matumizi, huku zingine zikiwa na siri. Licha ya unyeti wa sehemu hii, bado changamoto kubwa inayowakabili wafanyakazi wa hapa ni uchakavu wa majengo na vitendea kazi, hali ambayo inahatarisha maisha ya wafanyakazi na unyeti wa siri za serikali.
Hii sehemu tunakaa hakuna madirisha, isi tumeshaandikia tuna miaka mingapi tunafunga hapa. Kwa hiyo tunakaa yani katika mazingira magumu sana hapa. Mpaka unachukua mshahara wako labda kila siku 5,000 elfu ngapi ununue maziwa. Kwa sababu kama unavyoona humu hakuna dirisha, hakuna nini, isi zote ni mbovu na tunafunga. Hakuna dirisha lolote.
Walete mitambo ya kisasa. Hii mitambo imechakaa ya muda mrefu. Kwa mfano kama hii ya mwaka 85. Hizi mnaziona za mwaka 76. Mpaka sasa hivi dunia imebadilika, mambo yako digital. Kwa hiyo tunaomba mashine za kisasa za kuendana na hali halisi ya teknolojia ilivyokuwa.
Bernard Chagu ni kaimu mpiga chapa mkuu wa serikali, akikiri kuwepo kwa changamoto hizo zinazowafanya washindwe kutimiza baadhi ya majukumu kwa wakati.
Upatikanaji wa rasilimali hasa upande wa fedha, ufinyu wa bajeti. Idara yetu inategemea zaidi retention. Iko kwenye mfumo wa retention kwa maana ya kwamba kila mwaka wa fedha idara inapopanga bajeti yake ya serikali huwa inategemea bajeti yake ya mapato, na kiasi cha mapato kingine huwa kinachukuliwa na serikali kuu.
Hali hiyo inamsukuma waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu, Jenista Mhagama, na hapa anaelezea mikakati ya serikali katika kuikarabati ofisi hiyo.
Watengeneze mpango kazi, mpango mkakati ambao utaifanya serikali sasa ione namna gani inaweza kufanya mabadiliko makubwa na kumfanya mpiga chapa mkuu wa serikali afanye kazi zake kwa kuzingatia matakwa ya serikali na hali halisi ya uendeshaji wa serikali tulionao.
Katika hatua nyingine, Waziri Mhagama anaelezea mikakati ya serikali ya kuihamishia ofisi hiyo mkoani Dodoma.
Kule Dodoma tumeshapata eneo, tumeshatenga eneo. Kwa hiyo katika mipango ya muda mrefu ni kuhakikisha kwamba tunajenga eneo jingine jipya ambalo litatumika kama ni eneo maalum kabisa la uchapaji wa shughuli za serikali, na mchapaji mkuu wa serikali akawa pale aka maintain ile status tunayoitaka.
Miongoni mwa changamoto zinazoikabili ofisi hiyo ni pamoja na baadhi ya taasisi za serikali kuchapisha kazi zao na kushindwa kuzifuatilia, hali inayosababisha uwepo wa mrundikano mkubwa wa nyaraka mbalimbali.
Na baada ya taarifa hiyo tuangalie taarifa nyingine sasa ambayo inaeleza wakazi wa mtaa wa Maringo uliopo Kawe Mzimuni jijini Dar es Salaam wamemlalamikia mkazi mwenzao wa eneo hilo wakidai kuwa amekuwa akiwapiga majirani wenzake, kuwatishia maisha pamoja na kuziba njia kuu ya mtaa huo. James Liatu yeye ametembelea wakazi wa eneo hilo na kutuandalia taarifa ambayo inasomwa tena na Jacqueline Kombe.
Ni majira ya usiku Katika ofisi kuu za Clouds Media Group jijini Dar es Salaam, kundi hili la akina mama wakazi wa mtaa wa Maringo uliopo kata ya Kawe wanafika hapa wakiomba msaada kwa kile wanachokiita kuwa ni kuchoshwa na kadhia za mara kwa mara kutoka kwa mmoja wa majirani zao. Wakazi hao wameeleza kuwa kwa muda mrefu wamekuwa wakinyanyaswa na jirani huyo aliyefahamika kwa majina ya Daina Eliud bila sababu ya msingi, hali inayowafanya kuomba vyombo vya usalama kuingilia kati swala hilo.
Tumekosa amani pale nyumbani. Mimi nimefungiwa na njia, sina njia ya kupita, amenifungia pale, mtaa mzima wote ameufunga yeye mtu mmoja. Kwa nini? Na anatishia watu visu, na kila siku anatembea na kisu. Akipelekwa polisi anatolewa, akija uzi ule ule.
Juzi nilikuta watu wanagombana, ugomvi. Katika watu kukuta kugombana, mimi nikauliza kwani nini tena imetokea? Wakaniambia Daina kama kawaida yake. Nikasema kwani Daina anatusumbua? Kwani yeye ni nani? Umeona? Yeye nilivyokuwa nimeongea hivyo kumbe alikuwa amenisikia. Umeona? Akaniambia nisubirie. Unaona? Baada ya kunisubiria, kwa sababu huyo alokuwa anataka kugombana ni ndugu yangu, ikabidi akatoka pale, tukawa tunamsindikiza polisi. Kumbe yeye katoka kaja nyumbani na kisu, kanishikia, watu tu mshike mshike na wavulana kumrudisha rudisha, akaenda zake nyumbani kwake.
Hata hivyo, kunapopambazuka, Clouds TV inafika katika mtaa huo na kuzungumza na mmoja wa majirani ambaye amewahi kupigwa na dada huyo.
Akawa amekasirika, akaja nyumbani na panga, akaja kunikata mimi. Kuja pale wakawa wamemzuia wifi, akatoka akaenda polisi. Kufika polisi kaandika, kapewa labii kila kitu. Natoka naenda dukani kununua mafuta kula, kanivizia njiani, kanipiga na jiwe. Nikawa nimeanguka chini nimezimia, kaning'ata jicho. Kaanza kunipiga na mawe, kaanza kunipiga, kanipiga kote huku usoni, nikawa sitamaniki. Tumetoka hapo, kesi iko mahakamani kila siku kuanzia mwezi wa 7 mpaka leo hii ninavyoongea, kesi bado inazungushwa tu.
Juzi nimeamulia ugomvi hapa wa mama huyu hapo mwalimu alitaka kupigwa pale, mimi nipo katika kazi yangu, nasikia vurugu, kamsimamisha matusi tafrani, amwambia nitakuminyaminya, nitawaua mmoja baada ya mwingine, na ataua, ataacha historia hapa. Hawezi kuondoka bila kuacha historia ya kuua mtu. Kwa hiyo hii inakuwa haipendezi na sio nzuri. Tusiishi kama wanyama ikiwa sisi ni binadamu.
Dada huyo anaelezwa kuwa ni mpenda ngumi, mpenda matusi, hakika ustaarabu umempitia kushoto. Na sasa wakazi wa mtaa huo wanataka ahamishwe, huku mtoto wake akieleza jinsi anavyomshauri mama yake kuishi vizuri na majirani, lakini jitihada zake zimegonga mwamba.
Sisi tumemshauri yeye mpaka tumechoka, sasa tunaamua tu tusikae nyumbani. Da, mimi na ni asili ndio umeona kama majirani hivyo wanakuja. Inabidi tuishi nao vizuri, ndio maana kama mimi napita naishi nao vizuri tu.
Tunaweza tukakutana na nyoka njiani, tukamwacha nyoka tukampiga yeye, tukamuua. Kwa sababu watoto wetu wanacheza lakini hawana uhuru. Anashika visu. Kwa hiyo hata mtoto unaogopa asiende kucheza mbali, anaweza akakitwa kisu.
Hassan Gonyani ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kawe Mzimuni, amezungumza nasi kwa njia ya simu ambapo ameeleza hatua alizozichukua kukabiliana na hali hiyo.
Nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwenye huu mtaa kwa muda wa miaka 16 sasa, lakini katika miaka yote hakuna mwaka ambao umepita bila mimi kushughulikia kesi ya huyo mtu. Sasa bahati nzuri tayari wao washampeleka huyo polisi, polisi wamesema amemweka hapo ndani ili kunusuru hiyo hali.
Baada ya Clouds TV kufika eneo la tukio, polisi walimchukua mtuhumiwa huyo na kumpeleka kituo cha polisi kwa ajili ya uchunguzi.
Haya, naamini hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria, kwa hivyo wahusika wenye dhamana tunawaamini sana na watalifanyia kazi swala hili. Haya, baada ya kutoka huko Kawe Mzimuni, mtaa wa Maringo, na sasa tuangalie taarifa nyingine kuhusiana na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye. Yeye amesema serikali haitapeleka bungeni sheria yoyote bila maridhiano na wadau ili kuwezesha utungaji wa sheria bora. Recho Chizoza yeye ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Musa Memba.
Itakumbukwa kwamba katika mkutano wa Lala Salama wa 11, muswada wa huduma ya vyombo vya habari na ule wa haki ya kupata taarifa ilipangwa kuwasilishwa bungeni kwa hati ya dharura, hatua ambayo haikufanyika baada ya wadau wa habari kulalamikia kutoshirikishwa. Ilikuwa ni serikali ya awamu ya 4 ambapo serikali ya awamu ya 5 kuingia madarakani, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye anakutana na wahariri wa vyombo vya habari nchini ili kuzungumza namna ya kuukwamua muswada huo kwa ushirikiano.
Hakuna mapendekezo ya sheria yatakayopelekwa bungeni ambayo hatukukubaliana.
Yaani lazima tuzungumze mpaka tukubaliane. Mimi ndio msimamo wangu. Habari ya kupitia dirishani sitaki. Nataka tupitie mlangoni na tukubaliane. Serikali ikikushinda hoja, kubali kwamba kwa kweli hapa mmetushinda hoja. Na sisi hoja zenu zikiwa kubwa, yani zikiwa na nguvu kuliko za kwetu, lazima sisi tukubali kwamba hapa hoja yenu imekuwa na nguvu na nadhani hoja yenu ni ya msingi.
Waziri huyo ameagiza kuundwa kwa kamati itakayoshiriki kuboresha muswada huo ili uwasilishwe bungeni mapema.
Ikiwezekana bunge hili la mwezi wa pili mswada huu ukasomwa. Sasa tutakwendaje kwa kasi hiyo? Ndio maana nimedhani ikipatikana timu leo tufanye nayo kazi, wakae na watu wangu wa serikali, tukubaliane tu ya process. Na pia utungaji wa sheria una taratibu zake, huamki ukadumbukiza wakati wowote, lazima process fulani ifuatwe.
Deodatus Balile ni mmoja wa wahariri, anasema mbali na kutungwa kwa sheria hiyo, ipo haja ya kuundwa kwa bodi ya wanahabari itakayoshughulikia masuala ya kitaaluma.
Wanahabari waunde bodi ya kitaaluma ambayo wataisimamia wenyewe, wakaonyana kitaaluma, wakaelekezana kitaaluma, wakafanya uamuzi wa kitaaluma, na hii itasaidia kuleta wajibu si kwa wanahabari tu bali hata kwa jamii husika.
Tathmini inaonyesha kuwa ushirikishwaji wa kina wa wadau wa habari katika sheria zinazowahusu utasaidia kuondoa malalamiko na kuundwa kwa sheria bora na zenye tija kwa wanahabari, vyombo vya habari na nchi kwa ujumla.
Kwa mara nyingine tena, uchaguzi wa kutafuta mamea watakaoongoza manispaa za Ilala na Kinondoni umeshindwa kufanyika, hali ambayo inazidi kuzua sintofahamu. Aziz Kindamba ameandaa taarifa ambayo inasomwa na Musa Memba.
Ni takriban miezi miwili na majuma kadhaa sasa imepita tangu zoezi la uchaguzi mkuu wa Tanzania lilipomalizika, zoezi ambalo limeweza kutoa rais, wabunge na madiwani wa kata mbalimbali. Shughuli kubwa iliyo mbele ya madiwani wa kata mbalimbali wakiwemo wale wa mkoa wa Dar es Salaam ni kuchagua mamea wa manispaa tatu za Ilala, Temeke na Kinondoni, huku manispaa Temeke peke yake ikiwa tayari imefanikisha zoezi hilo. Kwa mara nyingine tena, shughuli ya kumpata meya wa manispaa ya Ilala leo imeshindwa kufanyika baada ya uchaguzi huo kuahirishwa kwa sababu zinazosemekana kuwa kuwepo kwa kesi mahakamani ya kupinga uchaguzi huo.
Kuna kesi ilifunguliwa jana ya kupinga uchaguzi huu kufanyika na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kupitia Mheshimiwa Mwijage ambaye ni hakimu, ametoa amri inayozuia uchaguzi huu usifanyike leo. Lakini kwenye kesi hii washtakiwa, mshtaki anaitwa Elias Naware, naambiwa ni mwanachama wa CCM, sio diwani wala sio mbunge, ni mwanachama tu, na washtakiwa ni mkurugenzi wa manispaa ya Ilala na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni.
Kwa upande wake, mgombea wa nafasi ya umea kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anaeleza hasara ambazo serikali inapata kupitia kuahirishwa mara kwa mara kwa uchaguzi huo.
Athari za kuahirisha vikao vya uchaguzi ni kubwa kwa wananchi au kwa taifa kwa jumla. Kuna gharama nyingi kubwa sana ambazo hawaziangalii: gharama za posho, gharama za kuweka maaskari hapa, za chakula, stationery na vitu vingine vingi vinavyotumika, lakini uchaguzi haufanyiki. Hii ni mara ya tatu sasa tunakutana kwa jambo hilo hilo moja. Halafu gharama kubwa zaidi ni kwamba kwa wananchi ni kwamba maendeleo hayaendi.
Wakati uchaguzi huo ukiahirishwa katika manispaa ya Ilala, hali hiyo imejitokeza pia katika manispaa ya Kinondoni ambapo uchaguzi wa kumpata meya umeshindwa kufanyika kwa mara nyingine tena.
Na shirika la maji safi na maji taka mkoa wa Dar es Salaam DAWASCO limeahidi kutekeleza ahadi ya serikali ya kuwafikia wateja milioni 1 wa maji jijini Dar es Salaam ndani ya mwaka huu. Taarifa kutoka studio inasomwa na Haris Kapiga.
Uharibifu na wizi wa miundombinu ya vyanzo vya maji limekuwa ni tatizo linalosababisha jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi kukumbwa na tatizo la uhaba wa maji mara kwa mara. Shirika la Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam DAWASCO limeeleza kuwa limejidhatiti kuhakikisha linatatua tatizo la maji kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, Kibaha na mji wa Bagamoyo ili kuenda sambamba na kauli ya Rais John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu. Mbogo Mfutakamba ni katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji, anabainisha azma hiyo mbele ya wafanyakazi wa shirika hilo.
Kati ya maeneo ambayo yalikuwa yananipa changamoto kubwa ilikuwa ni DAWASCO. Ilikuwa ni DAWASCO kwa sababu Ukweli kwamba ilikuwa imefikia hatua ya kukata tamaa, lakini leo ninavyowaona hivi, ninaye dada yangu yuko hapa, jana nilimpigia simu akaambia wewe uje tu utaona mabadiliko, na kweli unajua nawaona hapa kama wote ni mabosi.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa DAWASCO Mhandisi Cyprian Luhemeja ameishukuru serikali kupitia Wizara ya Maji kwa ushirikiano waliouonyesha tangu alipokabidhiwa rasmi ofisi hiyo.
Katika kipindi cha mwezi Mei mpaka Disemba, hali ya maji tunayozalisha imeongezeka sana. Tunawashukuru wafanyakazi wa mitamboni, mitambo sasa haizimi ovyo ovyo na mitambo inatembea. Binafsi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunashukuru sana wafanyakazi wa mtambo wa Ruvu Juu ambao ulikuwa unazimika kila wakati.
Sisi wafanyakazi wa DAWASCO tunaahidi kwamba tutafanya vizuri chini ya uongozi wa CEO Cyprian Luhemeja, kwani kufika kwake hapa DAWASCO akitokea mamlaka ya maji safi na mazingira Moshi ameleta mabadiliko makubwa kwa wafanyakazi hao.
Katika kutekeleza agizo la serikali la kuunganisha huduma ya maji kwa jumla ya wateja milioni 1, shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO kwa sasa lipo katika mkakati wa kuwafikia wateja 852,000, ambapo hadi sasa wamewafikia wateja 148,000 pekee.
Mwisho wa habari Tanzania. Tumpishe Mwewe sasa tuone leo ameangazia wapi.
Kitunze kidumu, msemo wa watu wa zamani wenye maana hadi leo hii. Mwewe anaufahamu vyema msemo huu. Sijui nyie ndugu zangu. Ndugu zangu, taa hii ni mpya, tena ni mpya kabisa, maana ipo kwenye barabara ya mradi wa magari yanayotegemewa kwenda kwa kasi hivi karibuni. Mbona taa hii ipo hivi hapa Shekilango? Yaani mradi bado haujazinduliwa, lakini miundombinu tayari inaanza kuvunjika, halafu wahusika mnaiangalia tu. Chini ya nguzo hii hakuna uharibifu wowote, tukasema nguzo imegongwa au vipi? Lakini huku juu taa tayari chali imeshakwanyuka, inaning'inia. Tatizo ni nini hapa? Mwewe anajua maana ya kitunze kidumu. Hivyo wahusika sio kuwa muangalie barabara yenu tu, la hasha, angalieni miundombinu yote iliyomo ndani ya mradi huu, ndipo lengo la viongozi kuleta mradi huu yatafikiwa. Sasa Mwewe anawaomba wahusika, hebu wekeni utaratibu wa kuufuatilia mradi huu, ni mkubwa mno. Kama mtaendelea kuudharau namna hii itakuwa aibu, maana leo itaharibika taa, mtaiachia. Kesho nguzo ya taa itaanguka, mtaiachia pia, na kesho kutwa kituo cha abiria kitaharibika, nacho mtakiachia hivyo hivyo. Msifanye hivyo, mapesa yametumika hapo. Sasa taa hii ipo maeneo ya Shekilango pale, hebu kaifanyieni mpango basi. Kutoka Shekilango Mwewe anaruka sasa huyo.
Baada ya kuona jicho la Mwewe, tupate mapumziko mafupi na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Habari inapatikana kila mahali. Hata hivyo, muda wa kusubiri saa kamili ili kupata habari haupo tena. Habari inapatikana kila dakika na kila wakati, kwa kutambua uharaka wa kupata habari kwa undani na si kwa urefu, namna unavyotaka kupata habari kwa kina na sio kwa wingi. Ndiyo maana Clouds inatambua hilo na kukupa habari Clouds.